Unajua nipo humu ndani nawaangalia tu dirishani unavyobishana na huyo Tatu. Achana naye, ni mpuuzi bwana, asikupotezee muda. Karibu mwaya shoga yangu. Yaani leo hata sijisikii kutoka humu chumbani kwangu. Maana nina hasira.
We, si uache. Anavujishawa. Hivi huyu mtoto anajiamini nini? Yaani ananiparamia na maneno huko mlangoni. Mimi nakuita nakwambia ndo kwanza ananiparamia na maneno eti hataki niingie ndani. Yeye kama nani? Ehe, vipi shoga yangu? Una hasira ya nini tena? Kati kazi tulishamaliza kitambo.
Kazi tumalizi wapi mwenzangu? We, huyo Tatu ananitishia kwamba yeye hana cha kupoteza, ataachia tu picha. Yupo tayari aachike na mimi ndoa niikose. Na kama unavyojua shoga yangu, mimi kuachika sipo tayari. Ndoa yangu naitaka na mume wangu nampenda. Kwa hiyo ananitishia kwamba nikiachia picha zake na anaachia za kwangu. Yaani kwa hiyo mimi ndo nizidi kumuogopa kwamba yeye anaweza akaachia hizo picha muda wote. Sijui unanielewa hapo. Na isitoshe analazimisha tuwe marafiki kama hamna chochote kilichotokea.
Mimi mwenyewe nilijua kama tumemaliza kazi, lakini sidhani. Inabidi rafiki yangu uwe na akili sana hapo. Yaani inabidi muwe marafiki kweli, kwa sababu kama anavyosema huyu binti hana cha kupoteza. Akiachia picha zako wewe utaachika. Ukiachia za kwake yeye ataachika, na yeye hana cha kupoteza. Hana shida hii ndoa, hampendi mume wako. Kwa hiyo inabidi uwe na akili sana rafiki yangu.
Kwa hiyo unataka kuniambia anaweza akafanya hivyo kweli?
Ndiyo. Inabidi tuwe mpole. Kupata picha zake ilikuwa ni kumnyong'onyeza tu, lakini inabidi utumie akili kubwa sana. Kuwa tu mpole. Du. Tena kuwa rafiki yake haswa ili ujue anapanga nini. La sivyo atakuangusha.
Du, nitaweza kweli. Ila mambo ya kupelekeshana sitaki kabisa. Yaani Tatu alikuwa ameshanifanya kama mimi ni ausigiri wake. Yeye alikuwa ananipeleka sana na akijifanya mnyonge tu atarudia tena. Mimi ndo ambacho kitu sitaki kabisa.
Ndiyo. Usikubali akuonee tena, ila tumia akili rafiki yangu. Mwite Tatu, kaa naye chini. Fanyeni makubaliano. Kubalini kuwa marafiki kwa kigezo kwamba mtamkandamiza bwana. Lakini akili kichwani mwako. Utakuwa unamchunguza Tatu na kujua anapanga nini kwa ukaribu. Hivyo ndio utakavyoweza kumaliza adui yako rafiki yangu. Unataka umalize adui na ukae naye mbali, utaweza kweli? Fanya hivyo.
We, jamani, ndio maana nakupenda rafiki yangu. Una akili wewe.
Haya, mimi nilikuwa napita zangu hapo, nilikuwa nataka kujua unaendeleaje. Lakini nimekuona uko mzima wa afya. Ngoja niondoke zangu mie. Wifi, si tunatoka auti. Akija kaka yako mwambie tumetoka auti. Pia usisahau wifi, maana una tabia ya kuzurura zurura wewe. Usisahau mlango, huo unafunga mlango. Maana majirani wa hapa unawajua. Wezi wataiba hadi vijiko.
Hey. Hey. Auti hiyo vipi? Nyie wawili mnatoka auti. Mnaenda? Jamani, mtu na mke mwenzio wanatoka auti. Mbona mnanishangaza nyie? Alafu mmemwacha nani mlinzi wa nyumba? He? Kwani huyo mume wenu ana simu mumwage au? Kwanza mnanishangaza, mmepatana lini nyie mpaka mtoke wote pamoja?
Inaonekana wifi unapenda sana tugombane. Mimi na dadangu Mwajuma tunapatana mbona? Sema tu wewe ndo uelewagi. Wifi, mpunguza mdomo basi. Maneno mengi ya nini? Hujaachaga tu unafiki. Unapenda watu tugombane tu. Sisi tunapatana kama unavyotuona, mambo lele lele. Na tunatoka out, tunajitoa out wanawake na ngai. Upo. Kwani kuolewa na mwanaume mmoja ndo ugomvi au? Huo ni ushamba. Tushaacha na tushatoka huko.
Wacha we, mimi tena huyo. Nishakuwa mnafiki. Na ni mnafiki kweli maana. Haya, na sare mkavaa. Mtu na mdogo wake. Eti mnamdanganya nani nyie?
Hicho mnachokificha tutakijua tu kama familia. Nitoleeni hapa wapuuzi nyie.
He, jamani naota au? Na sare mkavaa mtu na mke mwenzie jamani. Mtau tulivyo Mbeya tutaeka tena midomo yetu sie. Tumekoma. Na mnatengenezana hadi nguo. Jamani, majirani amkeni. Wakiwenza wamepatana tunaumbuka sie. Wala hamuoti, mnachokiona ni uhalisia, maana mmezidi mtaa. Umbea tu. Hey, mwaka huu mtaongea sana. Tatu mdogo wangu, emfanye haraka tuondoke zetu maana umtaa. Tatu mdogo wangu, nimekuomba tutoke auti kwa sababu na mazungumzo na wewe muhimu sana. Nakusikiliza. Kwanza kabisa ningependa tusameane, tumepishana kwenye mambo mengi sana. Wewe umenipitisha na mimi nimekupitisha. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi nimekusamehe. Mimi pia nimekusamehe. Mbona kama unaongea hujiamini Tatu? Jiamini. Naongea kwa nia ya dhati kabisa kutoka moyoni kwangu. Sawa, mimi mbona najiamini tu, nakusikiliza. Sasa basi, ningeomba tupatane na tuwe marafiki wa kweli, ili tufanye mambo yetu bila mume wetu kujua. Mi najua unakapenda kale kavulana. Mi mwenyewe nampenda yule kibenteni wangu. Kwa hiyo tukiwa na ushirikiano tutaweza kufanya mambo yetu bila mume wetu kujua na tutaendelea kuwa kwenye ndoa, au unasemaje? Katika siku ambazo umeongea dadangu Mwajuma ni leo. Yaani leo umeonekana una busara sana. Hilo nalo neno nimekuelewa. Na kingine hapo, tufichiane siri zetu. Mimi nikitaka kutoka, nikienda hata kulala huko huko, unanifichia siri yangu. Na mimi vile vile nafanya vile vile kwako. Marafiki tena Tatu, nimekuelewa.